Heavyweight, mambo ni aje mzee?
Kwema, niko salama kabisa ndugu yangu, sijui wewe.
Siri ya hili lemba ambalo umevaa siku ya leo kwanza ni ipi hasa? Sijakuzoea kukuona katika hali kama hiyo.
Of course hichi kilemba mimi nimenunua Algeria, nchini Algeria nilinunua mwaka juzi na nimeamua sasa hivi nafikiri ndo wakati mwafaka sasa wa kukivaa, kwa sababu toka nimekinunua nchini Algeria mpaka leo nilikuwa sikivai sana, kutokana na kwamba ni kilemba ambacho nakithamini na kina matukio yake maalum.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sasa hivi nafikiri ndo muda sahihi wa kukivaa, na ni kutokana na kuwapongeza ndugu zetu wa Algeria kwa sababu ya kuweza kusonga hatua ya robo finali.
Kwamba una udugu na Algeria du, unataka kusema hivyo?
Naam, mimi baba yangu ni asili yake ni mtu wa Algeria, kwa sababu upande wa baba yeye ni Mwalgeria, alafu upande wa mama ni Mtanzania. Kwa hivyo kinamna fulani Ualgeria upo. Yeah.
Algeria huko.
Yeah, Ualgeria upo.
Yes, bwana, tuachane na hayo sasa. Wiki hii imekuwa wiki ya moto kwenye mpira wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hizi kutamatika, kuna mengi sana ambayo yamezuka. Miongoni mwao ni kauli ambazo zimetoka katikati ya juma hili ambalo limeanza. Miongoni mwa kauli hizo ni kutoka kwa kocha wa Young Africans Bwana Said Ramovic, ambapo aliweka wazi kwamba wametolewa kwa sababu ya udhaifu wa ligi ama ushindani ambao wanaupata kwenye ligi haukutosheleza kuwafanya wao waweze kufuzu. Lakini kwa upande mwingine semaji Ahmed Ali akaja juu akamwambia kwamba Bwana Said, hapa uliposema unatukosea Watanzania, tuombe radhi kwa hiki ambacho umekizungumza. Upande wako, maoni yako binafsi kwenye hili ambalo linazungumza na linaendelea kushika kasi mitandaoni, maoni yako ni yapi?
Da, of course mimi kwa maoni yangu kwanza ni kweli nikiri kwamba Said Ramovic amepoteza kwa sababu zake binafsi. Umeelewa?
Ndio.
Kimbinu inaonekana Yanga walikuwa wanahitaji kupata bao moja tu ili waweze kuprogress. Sasa walivolikosa hilo bao likapelekea kocha manake kushindwa kuprogress kwenye hatua inayofuata. Automatically amekuwa disappointed. Sasa kila mtu ana jinsi ambavyo anaweza kuhandle ile pressure yake anapokuwa disappointed, si ndio maana yake? Yeye kwa upande wake akaamua kuja na hoja kwamba ligi ndo imemfanya asiweze kufanyaje kushinda mchezo dhidi ya MC Alger. Lakini kiuhalisia kwa upande wangu, kwa maoni yangu mimi, kigezo cha ligi ni hoja dhaifu. Kigezo cha ligi ni hoja dhaifu kwa sababu, na nimesikia hata kwenye maredio wengi wao wanasema kwamba Sead Ramovic anaongea ukweli, sijui ana hoja kwamba ligi dhaifu, kwa hivyo ligi yetu haina intensity ya kutosha.
Ana hoja kwamba kwa
Hivi mimi nataka niulize swali moja dogo tu. Wakati Simba Sports Club anafuzu robo finali katika kila edition anaofika group stage ya CAF Champions League, alikuwa hakutani na timu nzito ambazo zina ligi nzuri kuliko Tanzania? Alikuwa hakutani nazo?
walikuwa wanakutana.
Walikuwa anakutana na Al Ahly, si unanielewa? Amekutana na El Merreikh ya Sudan, amekutana na Raja, umeelewa? Ingawa sawa alifungwa, lakini amekutana naye. Amekutana na Wydad kwenye group stage. Ligi ya Morocco kuna kipindi ilishika namba 1, kipindi ambacho Morocco walikuwa na edition nzuri sana mwaka 2023, 2022 waliweza kutoa taji la nini, waliweza kufika nusu finali, kipindi wanafika nusu finali ya World Cup, si ndivyo?
Yes.
Na kipindi ambacho Raja pia wanachukua kombe la CAF Champions League katika kipindi ambacho Walid Regragui yupo katika kikosi cha Wydad Casablanca. Kuna kipindi hapa hapa katikati ligi ya Morocco ilikuwa imeshika namba 1, lakini Simba walicheza na Morocco hapa Wydad na aliweza kumfunga, si ndivyo? Kwa maana hiyo ina maana nini hasa kinachokufanya wewe useme usupport kauli ya kusema Yanga wameshindwa kuprogress kwa sababu eti ligi haina ushindani? Kivipi? Yaani mimi huwa ndo nashangaa hapa. Simba, mimi niwaambie kitu kimoja, siri wanaijua. Yaani Yanga siri wanaijua.
Ipi?
Simba Sports Club katika edition 4 ambazo wameweza kufika robo finali ya CAF Champions League, silaha yao ya kwanza washinda mechi zao za nyumbani. Mechi 12 wameshinda mechi 10.
Umeelewa? Mechi 10 wameshinda, sare moja pamoja na kupoteza moja, ndo walipoteza dhidi ya Raja Casablanca. Hizi zingine zote wanashinda mechi zao za nyumbani. Hiyo ni silaha ya kwanza kwenye mechi za kwenye CAF Champions League, especially mechi za kimataifa, sio tu Champions League, hata kwenye Confederation. Yanga mechi zake za nyumbani kashinda zote. Umeelewa? Kapoteza dhidi ya Al Hilal, anatoa sare dhidi ya MC Alger, anamfunga Mazembe peke yake. Anaenda kwa Mazembe ambaye ndo kibonde wa kundi, unaenda unatoa naye sare Kinshasa. Sasa mimi nataka nibaki hapo. Simba Sports Club, angalia wanavyopiga hesabu zao. Mechi za nyumbani zote kwanza anahakikisha kama ana uwezo wa kushinda anashinda. Sio kama ana uwezo, anashinda hata kama akikutana na Al Ahly, akikutana na sijui na Wydad, akikutana na nani, anashinda kwanza mechi yake ya nyumbani. Alafu anaangalia kwenye kundi nani ana uzani mdogo kwenye kundi husika, kwa sababu lazima kwenye kundi kuna mtu wa poti D, poti 4 manake mnyonge, kwamba anapata angalau alama kwao.
Kwamba anajitafutia naye mnyonge huyu, naweza nikapata hata
Kisha nikijumlisha na 9 za nyumbani, nafasi ya kuingia robo na hiyo, si ndo siri? Haya mambo ya ligi yanakuja vipi hapo? Wewe una support. Unajua nikwambie kitu kimoja, Wajna. Ukiona mtoto wa kambo anafanikiwa, ujue mateso ya mama wa kambo yamemkuza. Si unanielewa eh? Namaanisha hivi, kipindi ambacho Simba wanaingia robo finali yao ya kwanza 2019, maneno yalikuwa Simba ni timu underdog tu. Simba sio ana fluke, amefika kibahati.
18 19 hivi.
18 19 kibahati. Si unanielewa? 2021 Simba wakaja kivingine, maana wakaongoza kundi lilikuwa na Al Ahly, Vita Club na El Merreikh. Umeelewa?
Lakini waambie kwamba hapa 20 19 20 hawakufuzu na UD Songo.
Hawakufuzu, sio walitolewa na Songo, ndivyo.
Yes.
Inafuata edition ya 2021 Simba wanaongoza kundi dhidi ya Al Ahly. Si unanielewa? Hakukuwa na yale maneno ya kuipa support Simba, kuipongeza wanachokifanya. Badala yake kulikuwa kuna tafutwa story za kuonyesha as if Simba kaongoza kibahati mbaya lile kundi. Si unanipata eh? Sasa tukibaki kwenye ajenda hii hii tunakuja kwenye upande wa pili. Simba kafuzu robo finali ya kombe la shirikisho, na sio tu kufuzu, kaongoza kundi. Kipindi ambacho tuliambiwa Simba sio tishio, Simba ni underdog kwa CS Constantine, nafikiri ulisikia maneno. Sasa baada ya kufuzu, sio tena kumpongeza Simba kafuzu, no, ajenda inakuja sasa MC Alger, namaanisha USM Alger, sijui RS Berkane, Zamalek wameshawahi kutoa taji, kwa hivyo hawa ndo timu tishio.
Constantine
Simba Sports Club sio timu tishio. Wewe inahusika vipi hapo? Hiyo mada inahusika vipi? Kwa sababu hata huyo USM Alger alikuwa hana kombe, si ndivyo? Kaja kulipata 2023. Nafuatilieni trend. Simba Sports Club alikuwa hashiriki sana kombe la shirikisho. Utashiriki vipi? Utachukua vipi kombe la shirikisho kama haushiriki sana? Mara zote Simba mara nyingi anashiriki CAF Champions League. Shirikisho inatokea tu bahati mbaya ndo anashiriki. Lakini intentionally Simba hana mpango na shirikisho. Simba mipango yake ni kutoa ubingwa, umeelewa? Na unavotoa ubingwa manake unaenda kushiriki CAF Champions League. Huku shirikisho ni bahati mbaya. Hata Al Ahly uwezo wa kuchukua ile shirikisho mara 10 mfululizo anao, lakini mbona ana moja? Mbona ana moja? Kwa sababu hashiriki. Ukija kwenye CAF Champions League ndo ana mengi, si ndivyo? Sasa Simba kipindi cha nyuma, kipindi USM Alger achukua kombe, Simba hakuwepo. Kipindi RS Berkane anachukua kombe dhidi ya Pyramids, aulizwe Yanga, kwa sababu Yanga ndo alikuwa anashiriki kipindi kile, ndo akatolewa na Pyramids kwenye playoffs. Aulizwe Yanga. Simba hakushiriki. Simba alikuwa kwenye robo finali ya CAF Champions League. Si unanielewa eh? Kwa hivyo timu ambayo unaiona inafika robo finali ya CAF Champions League ina uwezo wa kwenda kutoa lile taji kabisa, nakwambia. Na kuna timu kwa mfano kama Raja Casablanca iliondolewa na Teungueth ya kina Pape Ousmane Sakho 2021. Nafikiri watu wanakumbuka. Wakina Pape Ousmane Sakho, Jibril Sila, wakina DBDO waliondosha
Berkane.
Raja Casablanca na wakaitupa kwenye shirikisho, wakaenda kutoa kombe la shirikisho. Nafikiri watu wanajua. Sasa kama timu inatolewa kwenye, hata Yanga katolewa kwenye klabu bingwa hatua ya mtoano, sio makundi, hatua ya mtoano, katupwa shirikisho kafika fainali. Kwa hiyo mimi sioni fact yoyote ya kwanza kuibeza Simba. Ipongezeni kwanza. Simba Sports Club ndio timu pekee katika timu 4 kabaki mpaka leo kwenye mashindano. Hakuna timu yoyote imebaki.
Ninachotaka kufahamu ni kwamba wanapaswa waipongeze Simba kwa hiki ambacho wamekifanya, kwa sababu wakati wanaanza msimu walisema hapo kwenye project ya kutengeneza timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo wanapaswa kutambua hili kwanza, si ndio hicho?
Hapo umekuja kwenye point direct. Sawa sawa, uko sahihi.
Kabisa kabisa. Simba Sports Club wana asilimia zaidi ya 80 kikosi chao kipya. Walitakiwa kwanza wapewe pongezi. Umeelewa? Kwanza wapewe pongezi. Alafu pili, wachezaji wengi nafikiri watu walikuwa wanazungumzia kipindi wanasajiliwa, hakuna mchezaji mwenye uzoefu na michuano ya kimataifa, hakuna katika waliosajiliwa. Waliokuwepo awali ndo wana uzoefu, wakina Fabrice Ngoma, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, umeelewa? Labda na Pinpin Camara kwa sababu ndo ametoka Horoya. Lakini wengine tizama wakina Debora Fernandes, Jean Charles Ahoua, umeelewa? Wakina Joshua Mutale, umeelewa? Ateba Mbida. Umeelewa? Ateba of course USM Alger alicheza lakini kidogo. Umeelewa? Sasa unabidi appreciate kwamba zile strategia za Simba katika kuhakikisha wanafanikisha mambo yao, haijalishi wana squad ya aina gani. Umeelewa? Sasa mimi nashangaa wanaanza hoja ya kusema sijui kuna timu sijui zina ubingwa sijui zina nini hivi na hivi. Mimi sioni kama ni issue ambayo inahusika hapa. Sioni kama issue hii inahusika hapa. Kwa sababu tuipe muda Simba tuone kwenye edition hii itafanya nini. Kwa sababu tayari wameshaongoza kundi. Na kuongoza kundi watu wasichukulie poa. Fuatilia kwenye makundi ya CAF Confederation. Umeelewa? Simba Sports Club ndo timu pekee ambayo imefuzu ikiwa ina wastani mdogo sana wa magoli ya kufunga na kufungwa. Ukizungumzia USM Alger, RS Berkane, ukimzungumzia Zamalek, wote hao wamefunga magoli 10 plus. Simba peke yake kwenye makundi ndo kafunga mabao 8. Lakini njoo kwa mshindi wa pili ambao ndo possibly anaenda kukutana na Simba. Umeelewa? Wakina Stellenbosch, wakina Al Masry pamoja na ASEC.
Almasri
Hawa hakuna alofikisha goli 8 za Simba. Wote wana magoli 7 7. Stellenbosch ana magoli 6 ya kufunga na ameruhusu mabao 10. Maana anafunga kidogo anaruhusu sana. Kisha kuna ASEC amefunga mabao 7, ameruhusu mabao 5. Maana wastani wake wa kufunga na kufungwa vimepishana kidogo. Umeelewa? Pamoja na huyu Al Masry ambaye amefunga mabao 7 ameruhusu 4 ambao ni sawa na Simba kwenye swala la kuruhusu mabao. Ina maana tayari amejiondolea ile pressure ya kukutana na timu ambazo zinajua kushambulia na zinajua kuzuia. Umeelewa? Kwa sababu timu kama RS Berkane imeruhusu bao moja tu. Ukikutana na timu kama hiyo, lakini pia kigezo cha kuongoza ufungaji haimaanishi kwamba Simba inashindwa kuzitoa. Katika timu zote ambazo zimeshika nafasi ya pili, kuna timu ina magoli 12 plus ipo kwenye kundi la Simba, lakini Simba ndo kakaa juu. Tafsiri yake nini? Na hata ukija kwenye aggregate, Constantine ameshinda kwao 2-1, kaja hapa kafa 2-0. Na maana angekuwa kwenye knockout kashatolewa. Kwa hiyo hata hii kigezo cha magoli 12 sijui 10 na ngapi sio factor unapocheza kwenye robo finali ya klabu bingwa. Nafikiri Al Ahly anajua hichi kitu, wanaelewa jinsi gani katika historia inaonyesha Raja Casablanca ndio timu ambayo imewahi kufunga mabao mengi zaidi kwenye group stage ya CAF Champions League, mabao 17. Ilo walivyoenda robo finali wamekutana na Al Ahly, ilikuwa imefunga mabao 9 tu, lakini si walitolewa. Kwa hivyo hizo ni factor tu za hapa na pale. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu siangalii Simba ataenda kukutana na nani, siangalii, siwezi kumunderrate Simba eti kwa sababu kuna timu zimetoa ubingwa, kwa sababu kuna timu ambazo zimetoa ubingwa wao wa mara ya kwanza, kwa mfano kama USM Alger, umeelewa? Na hata hiyo RS Berkane imetoa ubingwa wa kwanza kabisa 2020, umeelewa, kabla ya kuja kuutoa tena 2022, si ndivyo?
ndio.
Kwa hivyo siwezi nikawa underrate Simba hata kidogo. Simba wana uwezo kabisa wa kufika fainali ya CAF Confederation, na kama unavyojua Simba kwenye mechi za maamuzi lolote linaweza likatokea, kwa sababu mimi naamini mechi za kwa Mkapa zote Simba anaweza akashinda kabisa, mimi naamini hivyo. Kwa hivyo mimi siwezi nikawa underrate Simba hata kidogo. Nafikiri tu wampongeze, mimi nataka tu wampongeze.
Wampongeze Simba.
Kabaki peke yake, zilikuwa timu 4, Azam ametolewa, Yanga ametolewa, Singida akatolewa. Sasa Simba kabaki, kwa nini asipongezwe? Apongezwe. Yeah, apongezwe. Mimi nafikiri hiyo ndo kitu muhimu kwa sasa.
Yes, nataka kufahamu, nikurudishe nyuma wakati tunaanza msimu, Young Africans ama mtani wa Simba Sports Club alikuwa na kikosi bora ambacho kimekaa kwa muda mrefu.
Ndio.
Yes, takriban miaka 3, wakaongeza wachezaji ambao pia wana uzoefu. Lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuingia hatua ya robo finali, imeishia hapa makundi. Wekundu wa Msimbazi Simba wameendeleza utamaduni wa kufanya kile ambacho wamekuwa wakikifanya siku zote, kwamba wanapofika hatua ya makundi basi robo finali inakuwa kama ni ibada kwao, ni lazima yani waione. Hasa umejaribu kugusia hapa swala la umtani wake Yanga kuto kuzicheza mechi za nyumbani. Tuachana na hilo, unadhani pengine hasa wapi ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wanafanikiwa wengine wanafeli?
Mpaka kila siku tunazungumzia, mara nyingi tunazungumzia Simba tu kwenye michuano ya kimataifa kwa upande wa Tanzania.
Kwenye michuano ya kimataifa manake.
Yes.
Simba wamejenga ile tamaduni ya kuheshimu michuano ya kimataifa. Wana ile tamaduni. Si unanielewa? Simba Sports Club huwa wanafunga masikio, kwa nilivyowatathmini, wanafunga masikio. Influence zote za nje haziwaffect kuelekea kwenye mchezo wao. Pondeni, sifieni, toeni tathmini, fanyeni mnachofanya, semeni Simba underdog, semeni Simba tishio, semeni Simba sijui nini. Simba hawahusiki au hawasikilizi kauli yoyote inayotoka katika hizi kauli. Hilo jambo la kwanza linawafanya wa focus moja kwa moja na mchezo na wanakuja kufanya balaa. Lakini jambo la pili, hapa naweza nikasema kama kitu kama Mohamed Dewji, kwa sababu mimi mara nyingi ninavyosikilizaga interview zake huwa mara kadhaa huwa anasema ndoto yake kubwa ni kutwaa ubingwa wa Afrika, aidha shirikisho au klabu bingwa, ndio ndoto yake kubwa sana sana klabu bingwa. Kama anakuja hadharani na kusema hivyo, tafsiri yake ni kwamba akiwa kwenye dressing room au akiwa kwenye vikao vya bodi au akiwa kwenye vikao na wachezaji wa Simba, huwa atakuwa anasema nini? Si lazima atakuwa anasema wachezaji fanyeni hivi, tufanye hivi.
Nataka.
Anawapa zile chakula cha kisaikolojia kwamba hili kombe linawezekana kufanyaje, kulileta nyumbani. Na hata hii michuano sasa hivi watu wadau wa soka ambao wanali underrate sasa hivi wanamzungumzia Mwarabu kama mtu wa kawaida. Umeelewa? Before alikuwa anapewa heshima kabla ya Simba kuja kuleta mapinduzi na kuonekana kwamba kumbe hii michuano inawezekana. Umeelewa? Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaona hii michuano migumu haiwezekaniki, lakini Simba ndo kaja kubadilisha huu upepo. Mpaka sasa hivi tunazidharau timu za Kiarabu. Mtu anakuja MC Alger hapa, mtu anaongea vitu vya ajabu ajabu, anasema sio timu nzuri, sio hivi na hivi na hivi, sio. Kipindi cha nyuma kidogo tu 2020 usingekuwa unamsikia mtu anaongea vitu vya ajabu kama hivi. Lakini hata ile kitendo cha Simba kuwa anapondwa pondwa kila anaposhiriki michuano hiyo pia nafikiri inachangia wao kuwa na hasira zaidi ya kuonyesha au kuprove kwamba sisi tunaweza tukafanya kikubwa kuliko hicho mnachokizungumza. Umeelewa? Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nafikiri hivyo pia vina affect, lakini mkakati zaidi ambao unaonekana kwa macho ni kushinda mechi zako za nyumbani. Ukishinda mechi zako za nyumbani unajitengenezea nafasi kubwa ya kuweza kusonga hatua ya makundi. Mechi zote mara zote ambazo Simba wamekuwa wakishiriki wamekuwa wanashinda asilimia kubwa ya mechi zao za nyumbani. 18-19 walishinda mechi zao zote za nyumbani, si ndivyo? 2021 wameshinda mechi zao zote za nyumbani. 22, 23 wamepoteza mechi moja dhidi ya Raja, si ndivyo? Msimu uliopita wametoa sare moja dhidi ya ASEC, si ndivyo? Basi, lakini inapotokea opportunity ya kupata point away wanapata point away. Hizo ndo basics za mpira wa Afrika, hakuna kingine. Tafuta ule mtu wa 44 mtandike kwao au toa naye sare, chukua pointi, ongeza na zako nyumbani, tayari una pointi 10. Mengine huko hewala lolote linaweza katokea. Mengine huko hewala lolote linaweza katokea. Mpinzani anayeaminika anaweza akapata sare nyumbani au anaweza akafungwa labda mechi zote za away, kwa sababu mara nyingi pressure, mara nyingi Waarabu mechi zao za nyumbani za away huwa walakin sana, umeelewa? Lakini wanakutandika nyumbani, na ndio maana wanafanikiwa pia, kwa sababu nao wana hizo principles za kushinda mechi za nyumbani. Kwa hivyo badala ya kutengeneza excuse yo ligi dhaifu sijui, waambieni Yanga shindeni mechi zenu za nyumbani. Yanga shinda mechi zako za nyumbani, kusanya pointi 9, weka mfukoni. Baada ya hapo nenda away, Mazembe mtandike kule kwao, chukua pointi zako 12, tulia, relax. Ukienda ukipoteza nchini Algeria sio mbaya, una pointi zako 12 unavuka. Watu wanavuka mpaka na pointi 9, pointi 8, waonyesha shahidi. Sasa unashindwa vipi kushinda mechi ya nyumbani? Shinda mechi zako zote za nyumbani, kaa relax, angalia nini kitatokea. Bas, hizo ndo principle, hakuna kingine, hakuna kitu kigumu hapa.
Kwa hiyo ligi si dhaifu kama ambavyo wanasema.
Hiyo ni pointi ya hovyo. Ligi dhaifu, hiyo ni pointi ya hovyo, hamna kitu kama hicho. Shinda mechi zako za nyumbani, mtu wa pot 4 mtandike kwake, chukua pointi 12, tuone kama hautafuzu. Kwa sababu ukipoteza mechi mbili kwenye makundi, ukashinda 4, unafuzu. Kabisa unafuzu. Kabisa kabisa unafuzu. Hata kama usipoongoza ligi, usipoongoza kundi, hata ukishika nafasi ya pili ushafuzu. Robo finali hewala, chochote kitakachotokea sio mbaya, lakini unashindwa vipi kwenda robo? Yaani robo unashindwa vipi kwenda? Mechi za nyumbani unashindwa kushinda mechi za nyumbani. Shinda 3 za nyumbani, kusanya pointi 9, katoe sare moja away, pointi 10, uendi robo.
Principle ndo hiyo. Haya mambo ya ligi dhaifu, ligi dhaifu, hoja za kitoto. Mimi sitaki kujibu maswali ya hoja za kitoto kama hizo. Waambie Yanga washinde mechi za nyumbani zote, atoe sare moja, pointi 10, anaenda robo finali. Edition inayokuja, principle iwe hiyo. Mechi za nyumbani fanya unachofanya, shinda. Fanya unachofanya, shinda. Roga, sijui fanya nini, tumia mbinu gani, utajua mwenyewe. Shinda mechi zako za nyumbani, twende robo final. Hiyo ndo michuano. Angalia timu zote barani Afrika kubwa, mechi zao za nyumbani huwa wanafanya nini?
Kwa hiyo kauli ya Morrison inaishi kwamba Simba ni chuo cha mpira kwa hapa Tanzania, wanapaswa wajifunze kwa hiki ambacho wanakifanya wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine
Of course linapokuja swala la mechi za kimataifa, Simba ndo role model. Hiyo, huo ndo ukweli. Yaani anajitahidi, anaonyesha kwamba ana kitu ambacho kinaonekana kwenye michuano ya kimataifa. Sio, unanielewa? Hakuna ubishi kwenye hilo. Na of course hii pressure wanaopewa na vyombo vya habari kwamba sijui Simba dhaifu kwenye kombe la shirikisho, kuna timu kubwa zaidi yake, na ni sawa, ni nzuri kwa sababu inamjenga. Akisikia atapata hasira ya kupambana na kuchukua ile kombe au kufika fainali. Umeelewa? Lakini kwa ukubwa wa Simba alivyojiestablish, kufika fainali pia bado sio mafanikio. Atalichukua
msemaji anasema pressure za nini hawataki.
za ubingwa.
Ahmed anasema kwamba wao wana malengo yao, haijalishi wamefika wapi, wasilazimishwe kwa sababu watu fulani walifika sehemu fulani, hii nao ndo wafike.
Yeah.
Hataki. Leo unasema kwa status yao waliokuwa nao na kwa namna ambavyo wamejipambanua, finali sio story kwao.
Na ndio maana mwanzo nikasema Simba huwa hawasikilizi pressure ya nje. Ahmed si ndo katoka kujibu, na mimi nilisema awali, lakini mimi kwa tathmini yangu, kwa maoni yangu, possibility ya kufika ipo, lakini tu anajaribu kupunguza ile intensive pressure kuelekea kwenye michezo, kwa sababu ukishawaaminisha watu utafika fainali alafu bahati mbaya hujafika, kuna madhara yake. Si ndo kama Yanga walivyokuwa wanaaminishwa lazima atamfunga MC Alger, alafu hajamfunga, nini kimetokea? Viongozi wabaya, si viongozi wameenda Dodoma, si viongozi wamefanya hivi, sijui kocha Saidi hana mbinu, sijui Gamondi arudi, sijui. Kwa sababu haya yote yanatokana na kwamba hawaamini kwamba mpinzani ana uwezo wa kupata sare hapa. Walikuwa wanaamini lazima wamfunge. Sasa huo mpira wa wapi? Hamna mpira wa hivyo. Kwa hivyo watulie tu. Na kwa upande wa Simba pia kwa sababu ndo mwakilishi wa nchi, haina budi tuungane tumuombee ili aweze kufika mbali zaidi, especially kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho aweze kutoa hili taji, ili kwa sababu mwanzo hata makundi ilikuwa inaonekana jambo hili haliwezekaniki. Kutoka kwenye makundi kwenda robo pia ilikuwa inaonekana haiwezekaniki. Sasa Simba atoke hapa atoe ili kombe ili awadhihirishie kwa mara nyingine kwamba hata kombe kuchukua inawezekana. Principles zinabaki zile zile. Shinda mechi yako ya nyumbani, ukifika ugenini pata hata sare, unaenda hatua inayofuata. Hivyo tu, shinda mechi yako ya nyumbani, toa sare, unaenda hatua inayofuata. Shinda mechi yako ya nyumbani, unatoa sare, unaenda mechi unayotaka. Kwa hiyo mechi tatu tu za kushinda nyumbani na mechi tatu za kutoa sare away, kombe linachukulika. Sasa ugumu upo wapi? Yaani unajua watu wengine wanatengeneza ionekane kama kitu kigumu, lakini hakuna. Umeelewa? Kuna timu mbalimbali tu hapa zimefika nusu finali nyingi tu ambazo hazina jina kubwa. Kuna Dreams FC imefika. Sasa wai isiwe Simba. Hata ASEC uzani wake na Simba sio mkubwa, hata kama ashawahi kutoa mataji makubwa ya Afrika, lakini ni miaka ya nyuma sana. Hivi utafananisha uwekezaji wa Simba kwa sasa hivi na ASEC kwa sasa hivi? Currently Simba wanawekeza vizuri kuliko ASEC. Kwa hiyo kama yeye anafika nusu finali, hata Simba possibility ya kufika finali anayo. Kwa hiyo na kwenye rank za CAF Simba, japo kwa watu wanabeza eti rank haziwezi kutoa tathmini. Nani alokuambia? Hivi unaweza ukawa unafungwa fungwa mechi zako za Afrika zote alafu ukawa watano kwenye rank ya Afrika? Umewahi kuona wapi? Ukiona upo kwenye top 5 rank za Afrika, manake wewe umeshacheza either nusu finali, robo finali ya African competition, sana sana CAF Champions League, kwa sababu points zinaongezeka zaidi kila unapopiga stage moja ya CAF Champions League kuliko kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu hii uzani wake ni mkubwa. Kwa hiyo Simba wanapofika zile robo zinamuongezea status, na ndio maana anakaa juu kwenye renki. Leo mtu anadharau renki, anakwambia hii renki haina chochote, haiwezi kukupa taswira ya mchezo. Sasa tuangalie nini? Kwa sababu renki huwekwi tu kama upendeleo. Kinachofanywa uweke kwenye renki ni kwamba uliperform consistently kwenye miaka mitano ya mashindano ya Afrika, sio maana yake miaka mitano ndio unakaa unaongea, yani zile renki zinakuja kutoka kila baada ya miaka mitano unaikuwa juu pale. Sasa haya unakuja kusema, unaambia watu oh, renki haitoi taswira kamili ya timu, usijui timu hivi na hivi. Mimi hizo hoja sielewi, huwa yani sijui, lakini Kwa upande wangu mimi naitakia tu kila laheri timu moja iliyobakia ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa ya Simba Sports Club iweze kufika fainali na ikibidi ichukue ili taji, ndugu yangu.
Bana, shukrani sana.
Asante.